Semina kabisa, yani kila siku anapewa semina.
Ajali hapa hapa kila siku hapa hapa. Serikali inakimbilia nini serikali?
Hichi kilichokuwa hapa cha makusudi. Na makusudi kwa sababu kile kibao kinaashiria nini?
Kwa nini
Hizi tuta zimewekwa kwa ajili ya nini? Ina maana hapa kuna watoto wanavuka. Sisi tumepunguza mwendo, dereva STK hajapunguza mwendo, kapita tu hapa, kabeba akaenda kaangukia kule. Na hakusimama akaondoka.
Kwa hiyo huyo alosababisha ajali amekimbia.
Dereva wa STK na amekimbia.
Ni gari aina gani?
Land Cruiser mkonga nje nyeupe. Na kwa mkoa huu, yani kipande hiki cha kutoka hapo Gairo mpaka unapata Dumila, si chini ya mara tatu watu wanafunga barabara. Tarehe 19 tunarudi, walifunga barabara chini hapo. Kagongwa mtoto mwanafunzi na watu wameosha. Na gari hizo hizo STK. Kwa waziangalie.
Tuna kero sisi ya watoto kugongwa moja kwa moja na magari yanayogonga ni ya serikali. Tumelalamika tuwekee zebra na vivuko vidogo vidogo. Yulia kagongewa kwenye zebra, gari kubwa imesimama, kampigia taa kuwa afanyeje, pita, lakini gari ya serikali haijasimama ndo ikamburuza mtoto yupi? Mtoto yule. Kwa hiyo mama, sisi hatuna vita, tunahitaji watuwekee matuta makubwa, kwa sababu gari zinazoumiza watoto wetu ambao ni ndo taifa la kesho ni gari za serikali, mabasi makubwa. Sasa sisi tutalalamika na nani kama serikali ndio inaumiza watoto wetu? Tutaishia wapi? Tunahitaji serikali tuangalie kwa jicho hili swala lisijirudie tena, kwa sababu sasa hivi tushaumia.
Gari inashindwa kufika huku.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ninayeongea ni mwananchi, lakini pia kwa siku ya jana, kwa maana pande mwingine, nisikilize mkuu wa wilaya hapa siku zilizopita, ninaomba mnisikilize wananchi. Siku zilizopita mkuu wa wilaya umeshuhudia tukio mtoto mwanafunzi kugongwa wa ng'ambo ya pili pale. Bahati mbaya uzuri na wewe ukafika, lakini ulituahidi ya kwamba hapa kutawekwa alama za kutosha, zebra zitakuwepo, matuta yatakuwepo, lakini mpaka hivi leo kumewekwa zebra ndiyo tena mbili, lakini kumewekwa rasta kwa maana ya matuta madogo. Haya matuta madogo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bado hayatusaidii. Kwa kipengele kimoja, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize wananchi. Magari makubwa kama malori yanaheshimu vizuri kabisa. Naomba mrudi kidogo, samahani.
Muda ambao tumeutumia kuwaadhibu hawa wananchi wenzetu ni muda mrefu sana. Humu ndani kama nilivyowaambia, kuna watu wana matatizo. Ni haki kwa changamoto tuliyotokea, ni haki kuwa na hasira, wala siwezi nikawalaumu kwa ambacho mlichokifanya. Lakini la msingi nakubaliana na upendekezo uliotolewa kwamba lazima tuweze kudhibiti ili eneo, ili ajali zisiweze kutokea mara kwa mara. Kwa hiyo mimi niwaahidi kwamba hili jambo ninazungumza sasa hivi na meneja wa TANROADS, tuweze kuweka mpango mpaka kufikia kesho asubuhi tuweze kuona.
Hatua za kuweza kuchukua za haraka kuhusiana na kutekeleza kile ambacho ni muhimu liweze kutekelezwa kwenye barabara ili kuweza kuzuia ajali ambazo zimekuwa zikitokea. Kweni waombe sana, mimi ni kijana mwenzenu, na bahati mbaya au bahati nzuri, sisi ambao tumeweka magoko ni sisi vijana. Mimi ni kijana mwenzenu, ninaumia pia kwamba tumempoteza mdogo wetu, lakini kinachotakiwa kufanyika manake ni kuweza kudhibiti, na hizo ni hatua nimewaambia tutaendelea kuzishughulikia. Kweni waombe vijana wenzangu, niombe mama zangu, tuwaruhusu wananchi wenzetu waweze kutumia barabara hii. Mimi na nyinyi tuko hapa, tutaendelea kulishughulikia kama tulivyoshirikiana mwanzo katika kuweka hizi alama za barabara, haya matuta madogo madogo ambayo tumewaweka pamoja na hizi zebra. Tutaendelea kushirikiana kama vile tulivyoshirikiana mwanzo kuhakikisha kwamba tunatatua hili tatizo na tunadhibiti ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara.